Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Furaha ya moyo wangu ni kutembea nawe Mwokozi wangu, popote naweza kwenda, popote naweza fika, milimani, mabondeni, popote nitakwenda, furaha yangu ni kuwa nawe. Furaha ya moyo wangu ni kutembea nawe Mwokozi wangu, popote naweza kwenda, popote naweza fika, milimani, mabondeni, popote nitakwenda, furaha yangu ni kuwa nawe. Nitakwenda kweli, nitakwenda utakaponituma Bwana wangu. Nitakwenda kamwe sitaogopa, nitafika utakaponiagiza. Nitakwenda kweli, nitakwenda utakaponituma Bwana wangu. Nitakwenda kamwe sitaogopa, nitafika utakaponiagiza. Sina woga, sina hofu nikitembea nawe Mwokozi wangu, kwa maana umeahidi kwamba utakuwa nami katikati ya mateso na dhoruba zote, umeahidi utakuwa nami. Sina woga, sina hofu nikitembea nawe Mwokozi wangu, kwa maana umeahidi kwamba utakuwa nami katikati ya mateso na dhoruba zote, umeahidi utakuwa nami. Nitakwenda kweli, nitakwenda utakaponituma Bwana wangu. Nitakwenda kamwe sitaogopa, nitafika utakaponiagiza. Nitakwenda kweli, nitakwenda utakaponituma Bwana wangu. Nitakwenda kamwe sitaogopa, nitafika utakaponiagiza. Nitakwenda kweli, nitakwenda utakaponituma Bwana wangu. Nitakwenda kamwe sitaogopa, nitafika utakaponiagiza. Nitakwenda kweli, nitakwenda utakaponituma Bwana wangu. Nitakwenda kamwe sitaogopa, nitafika utakaponiagiza.
Wapendwa wangu, na wasalimu katika jina la Bwana. Habari za wakati huu, kuwakaribisheni katika kipindi cha pekee sana, kipindi ambacho kinatusogeza karibu na uwepo wa Kristo kwa njia ya neno la Bwana. Nami kwa namna ya pekee sana niwasihi basi tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako tukiwa tunafahamu kwamba wewe ni Bwana uliyetuumba. Na hivyo kwa sifa hiyo kubwa tunakushukuru sana pamoja na wasikilizaji wangu wanaotusikiliza sasa hivi kupitia Hope Channel. Kwa namna ya pekee ninaomba nikikusihi kwamba utukufu na sifa vikurudie wewe. Lakini Lakini masaa haya tunafahamu sisi ni wadhambi tusiofaa. Kwa neema yako tunaomba utusamehe. Tunakuja kwako tukiomba utubariki. Neno lako siku ya leo likawe ni sehemu ya taa na mwongozo katika kutukumbusha yale tupaswayo kuyafanya kabla hujarudi. Tunaomba kwa imani tukiamini wapo wengine watasikia na kupona, lakini wapo wengine watasikia na kujitoa maisha yao katika safari hii. Wagonjwa uwaguse katika jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji wangu wa Hope Channel, ninakuja kwako nikikuletea somo la pekee sana masaa haya, somo linalosema tumeitwa kutumika. Tumeitwa kutumika. Wapendwa, katika Biblia kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 18, Biblia inasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Fungu la 19, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Fungu la 20 linasema, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. 21, akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwako chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Pendwa ndugu msikilizaji wangu, ni wakati ambapo Yesu alipokuwa anatembea kando ya bahari ya Galilaya, alipokuwa anaanza utumishi wake, Biblia inatuonyesha kwamba alianza kuwaona Simoni Petro na Andrea nduguye. Walikuwa ni wavuvi, ndivyo tumeelekezwa, na walikuwa wanavua katika bahari inayoitwa Galilaya. Saa hizi napenda nikusogeze karibu tuione Galilaya yenye maana ya neno mduara, eneo lililo kaskazini mwa Israeli na kusini mwa Lebanoni, lakini magharibi ya mto Yordani na bahari ya Galilaya. Hili ni eneo ambalo lilikuwa limegawanywa la Galilaya katika maeneo mawili, yaani Galilaya ya juu iliyohusisha milima milima pamoja na Galilaya ya chini, mji wa mataifa kwa mujibu wa Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Wenyeji wake walikaa pia Wayahudi, lakini na Wayahudi wa mataifa. Pendwa msikilizaji wangu, katika Galilaya ndiyo kulikuwa na miji maarufu sana midogo ambayo ilikuwa maarufu: Betsaida, Kapernaumu, Kana, Korozaini, Naini, Nazareti na Tiberia. Lakini leo ninahitaji tu kuona hawa vijana walivyoitwa na Kristo kuacha taaluma yao ya kwanza, wakakubali kuchukua taaluma ya pili ambayo ni ya uvuvi wa watu. Fungu la 19 tulilolisoma linasema, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kwa maana nyingine, anawaambia wakubali kutoka mahali kwa ajili ya wito wao wa awali, ili kusudi waingie kwenye wito maalum wa kumtumikia. Ndiyo maana somo letu linasema tumeitwa kutumika. Ni wito wa kuachana na taaluma ya uvuvi na kuitwa kwenda kwenye taaluma ya kuhubiri Injili. Galilaya, Yesu anajaribu kuwatoa kwenye taaluma ya kwanza ambayo ndani yake ilikuwa ni sehemu ya mahangaiko. Galilaya ndipo roho ya kutembea uchi ilipokuwa inafanyika. Sasa Bwana anawaita wavuvi kutoka kwenye taaluma hiyo ya awali ambayo ndani yao kulikuwa na roho ya kutembea uchi. Mnafahamu wavuvi walivyo, mara nyingi ni watu wa kutembea uchi. Sasa anawaita watoke huko ili kusudi roho hiyo iondoke, iingie roho ya kuvaa nguo sawa sawa, ili waonekane ni watu ambao wameumbwa na yeye. Galilaya ndipo safari ya kuanzishwa katika kujihusisha kwa vijana hawa wanaoitwa mitume inaanzia. Galilaya ndipo roho ya matusi na dharau na dhihaka inatakiwa iondoke, na roho ya huruma na kujali na kuthamini na upendo iingie mioyoni mwao. Unajua wavuvi wana dhihaka. Ndugu msikilizaji wangu, wavuvi wana dharau. Wavuvi mara nyingi hawana huruma. Wanakuwa na upendo ulio kidogo wakati ambapo hawajapata, wakiwa wanavuta kama ni jarife lao au kokoro lao, watakushirikisha, mutacheka, mutaimba nao, lakini inapofika muda ikishafika nchi kavu na samaki wakiwemo, hapo ndipo mvuvi urafiki umeisha, na sasa anakuona wewe ulikuwa ni msaada wakati fulani, sasa kwa wakati huo sio msaada kwake. Na ndipo utasikia matusi kwa wavuvi. Kwa hiyo Galilaya, Yesu anajaribu kuwatoa ili kusudi watoke kwenye tabia ya dharau na dhihaka, kwenye tabia ya kutokuwa na huruma, badala yake waingizwe kwenye tabia ya roho ya huruma na kujali na kuthamini. Galilaya kuna wito wa kuacha shughuli tulizozizoea na kuingia katika wito wa kutangaza Injili na kupata faida ya milele. Pendwa msikilizaji wangu, maswali ninayoweza kujiuliza na tujiulize masaa haya. Swali la kwanza, fikiria Yesu amekukuta mahali gani? Fikiria ulipoitwa au hujaitwa, Yesu atakukuta mahali gani? Na kama uliishaitwa, alikukuta mahali gani? Jambo la pili au swali la pili, fikiria sasa uko wapi? Uko wapi? Lakini fungu la 20 linasema ni kuachana na kila kitu chako na kufanya kile anachokuagiza yeye aliyekuita. Tumeitwa kutumika, kuachana na kila kitu ambacho tulikuwa nacho awali. Ikiwa tulikuwa wavuvi katika nyavu za kuvua samaki, tuachane na tabia hizo. Ikiwa tulikuwa na tabia ambayo haistahili, tuachane na tabia hiyo, tuingie kwake mtengenezaji mzuri, ili kusudi aweze kutufanya kuwa vyombo vya kupata faida. Mstari wa 22 na 20, 21, 22 anasema, akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na baba yao Zebedayo. Walikuwa wanatengeneza nyavu, akawaita nao wakaacha chombo na baba yao wakamfuata. Mpendwa, tumeitwa kuacha kila kitu na kwenda kujihusisha pamoja naye aliyetuita. Wapo wengi ambao walikutwa mahali fulani, lakini wakashindwa kuitika kwa sababu waliona shughuli zao ni za maana sana. Hakuna kitu cha maana zaidi kama kuitwa na Bwana. Anatuita bila kujali unayo madhaifu gani, maana yeye anajua atayaondoa hayo madhaifu. Haleluya! Nataka nikwambie, yeye anatuita ili atuunganishe na wengine bila kubagua. Tutatenda kwa umoja na kufikia malengo ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake. Ametuita ili atuunganishe na wengine, kwa maana yeye ndiye anasema atatufanya kuwa wamoja. Kwa Kwa hiyo anatuita bila kuangalia madhaifu yetu, kwani yeye ndiye huondoa madhaifu, lakini yeye ndiye anatuita ili atuunganishe na watu wengine. Sasa anapokuwa ametuita ili tutumike, anatoa agizo gani? Mathayo sura ya 28, Biblia inasema, Mathayo 28, Biblia inasema katika mstari ule wa 18, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Oho, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Vizuri sana. Na sisi tujue tumepewa ujumbe. Tumeitwa na tumepewa ujumbe. Ujumbe wa kwenda. Na tunapokwenda huko tutautangaza kwa watu wote na kuwafanya kuwa wanafunzi. Lakini la pekee sana tumeitwa ili tutangaze ujumbe wa malaika watatu katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 10. Mpendwa ndugu msikilizaji wangu, unapokuwa unanisikiliza, jifunze na kukubali kwamba umeitwa kutumika. Basi ikiwa ndiyo nia yako na uthabiti wako, ungana nami katika ombi hili. Alipokubali na anapokubali ili kukutumikia, na wewe mtumie uondoe madhaifu yake kwa jina la Yesu. Amina.
Kila siku mapya yatufata, hakika ni mema mapenzi yako. Tumeuona mkono wako hodari usioshindwa na chochote. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Kila siku mapya yatufata, hakika ni mema mapenzi yako. Tumeuona mkono wako hodari usioshindwa na chochote. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila siku, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila siku, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Ni mazuri tena ya ajabu matendo yako na tena yashangaza. Ututende ayo kila siku, hakika sisi twashindwa kueleza. Unastahili wewe heshima Mungu wetu. Unastahili wewe heshima Mungu wetu. Ni mazuri tena ya ajabu matendo yako na tena yashangaza. Ututende ayo kila siku, hakika sisi twashindwa kueleza. Unastahili wewe heshima Mungu wetu.
Mungu wetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila siku, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila siku, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila siku, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila siku, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maisha ya leo ndugu ni mafupi hakika, ni kama vile maua yananyauka. Dunia inapita na mazuri yake yote. Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Kunafarijika, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama.
Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Kunafarijika, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama.
Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele.
Lakini lipo tumaini katika Bwana,
katika Bwana. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Kunafarijika, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama.
Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Tazame Yesu, atatupa uzima milele, atatupa uzima milele.